Msikilizaji wa TNTV, huko katika kijiji cha Kishanda wilayani Kyerwa mkoani Kagera limeripotiwa tukio la mwananchi kwenye hasira kali kufyeka mazao na kuchoma mali ikiwemo magari kufuatia mwili wa mzee aliyefahamika kwa jina la Francis Butoto kukutwa kwenye shimo la choo baada ya kutoweka siku kadhaa. Inaelezwa wananchi hao wamechukua hatua hiyo wakiwatuhumu baadhi ya wanafamilia kuhusika na tukio hilo. TNTV imezungumza na mwenyekiti wa kijiji cha Kishanda Nshekanabo Thomas na mmoja wa watoto wa marehemu Lenatus Francis Butoto. Tusikilize wakizungumzia tukio hilo.
Mimi kwa majina naitwa Nshekanabo Thomas, mwenyekiti serikali ya kijiji Kishanda. Nasikitika na tukio ambalo limetokea hapa kwangu katika kijiji cha Kishanda, ambapo ni matukio mawili mfululizo, ambapo hili tukio linasababishwa na wivu wa mapenzi, lakini pia migogoro ya kifamilia na la kugombania mali. Inavyosemekana, hii ni siku ya tano kuelekea ya sita ambapo lile shimo alimotupwa na kuzikwa mule ni eneo la kijana wake ambapo alihama pale, lakini pia akawa ameacha lile shimo la choo, ndipo wamekuja sasa kumdumbukiza mule na kufunika pale. Tarehe 21 nimepata taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa kitongoji cha Kishanda B katika kijiji cha Kishanda, ambapo alinipigia simu akaniambia kwamba kuna mzee fulani amepotea na wapo wanamtafuta, lakini pia nikamshauri aendelee kuwasiliana na familia yake waendelee kumtafuta, ambapo waliendelea kutafuta, lakini jitihada ziligonga mwamba, na ndipo mimi asubuhi nimeamka nikaenda kwa mwenyekiti wa kitongoji nikamwamsha kwamba tuendelee na zoezi la kutafuta mtu. Baada ya kumpata mwenyekiti wa kitongoji tumeweza kufanya jitihada, ambapo tumekuja kupata taarifa kwa raia wema kwamba kuna watu wanaosadikiwa kuwa walimpoteza au wanafahamu alikoenda. Ndo tumeunda makundi ya kwenda kutafuta kwenye mashamba ya huyu bwana, kwa sababu imekuja kufahamika kwamba ni muda mrefu, takriban siku 6 amepotea. Sasa tukaona kwa sababu walikuwa wanapiga simu yake inaita, lakini haipokelewi, wanapiga haipokelewi. Sasa tukaona na tuambatane na hao watu ambao tuliwakamata, twende kwenye mashamba ya huyo bwana, twende kuangalia sehemu zote, tuone kama tunaweza tukafanikiwa labda. Kundi la kwanza limeenda shamba moja, lakini la pili likawa limeenda shamba jingine, ambapo sasa alimokutwa tumekuja kundi ambalo limekwenda sehemu hiyo limekuja kupigiwa na simu kwamba wameona sehemu ambayo sasa ilikuwa na choo kile, lakini sasa kumefunikwa kwa udongo ambao ulikuwa ni mbichi. Baada ya kuona hiyo dalili sasa kundi la pili limeitwa, tukakusanyika pale, lakini tulipoona zile dalili tukaanza kufukua ile sehemu, ndipo sasa tumekuta box la pikipiki limefunika hapo. Baada ya kulifunua pale sasa tukaona mwili wa marehemu papo hapo, kwa sababu polisi walikuwa huku kwenye doria zingine na shughuli nyingine za kikazi, basi nimeweza kuwapigia kwa haraka, wakafika eneo, tukaweza kuendelea na utaratibu.
Renatus Francis Butoto ni baba yangu, ana umri wa miaka 64. Jina lake ni Francis Butoto. Mimi ni kijana wake wa kwanza na mzee. Katika upande wa mama yangu ni watoto watatu, kijana mmoja ambaye ndiye mimi na wasichana wawili. Alipotea Jumapili jioni. Baada ya kupotea, mimi ndipo nilichukua hatua ya kutoa taarifa kwa mwenyekiti kwa sababu ya ule ugomvi ambao alikuwa nao, ikaonekana ni vyema nitoe taarifa kwa mwenyekiti kwamba baba haonekani, hata simu yake haipatikani. Ndipo tukachukua hatua za kumtafuta, ndipo tukaja tukagundua alikomzika, tukakuta walimuua na kumzika.
Mtazamaji wa TNTV, umewasikia mwenyekiti wa kijiji cha Kishanda Nshekanabo Thomas na mmoja wa watoto wa marehemu Lenatus Francis Butoto wakizungumzia tukio hilo. Tutaendelea kufahamisha kile ambacho kinaendelea kutokea huko katika kijiji cha Kishanda ambako tukio hilo limetokea. Hii ni TNTV, usahau kubonyeza neno subscribe, like, kushare na comment.